Naam, mpendwa mtazamaji wa Global TV, mimi ni Kisa Daniel na haya ni matangazo ya moja kwa moja kutoka Segerea ambapo leo unafanyika mkutano wa mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Daktari John Pombe Magufuli. Wasanii ni wengi mno, wengi mno, kuwahesabu ni kazi, lakini miongoni mwa wasanii ambao wameperform tayari katika stage ni IBRAAH. Mambo mzima, vipi performance leo ilikuwaje?
Fresh dad. Yani niko vizuri. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni kitu kikubwa, sio kitu kidogo, na mashabiki zangu wameitika vizuri, nimeenjoy nao kifupi. Yeah.
Umeimba nao.
Sana sana.
Ni kampeni ya ngapi leo unaimba?
Nakumbuka hii naweza nikasema hii ni kampeni ya pili kwa sababu ya kwanza nakumbuka ya kwanza kabisa ilikuwa ni Ikulu Dodoma.
Ndio.
Ya pili nilifanya Taifa, lakini ile nakumbuka kama haikuwaga ni kampeni, ilikuwa ni kama hivyo. Kwa hii naweza nikasema hii ni ya pili kwa sababu ya kwanza ilianza Taifa, na so far Mwenyezi Mungu anabariki, mambo yanakaa sawa na tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Unajua vibe la mashabiki huwa linatofautiana, mashabiki hawa na mashabiki wengine. Sasa kwa hizo stage tofauti ambazo umepanda, utofauti ukoje?
Zote zimekuwa ni kubwa zaidi kwa sababu mashabiki zangu wanaitika vizuri, naimba nao. Yeah, siwezi nikajua wanaoitika kule ni wangapi, lakini kwa kuwa niko juu zaidi na waona wanaoitika na enjoy nao. Yeah.
IBRAAH sasa ameshafika mahali sasa amekuwa mkubwa. Zamani ulikuwa unasema IBRAAH yule lazima apandishwe na Konde ndo awe IBRAAH. Sasa hivi IBRAAH umekuwa mkubwa wewe mwenyewe, kama hivi unakuja kuperform. Nguvu yako sasa unafikiri utofauti wako wewe uko wapi? Tofauti ya wewe na Konde, unaweza ukasema hapa naweza nikasimama, mimi ni mtoto wa Konde lakini naweza nikasimama peke yangu.
Kama hivi leo kama umejionea. Yeah. Kwa hiyo IBRAAH ni IBRAAH na HARMONIZE ni HARMONIZE. Panapohitajika IBRAAH simame na HARMONIZE, atasimama na HARMONIZE as brother, na ni kakaangu ambaye anasupport kwa vitu vingi na yupo kipaumbele sana kuangalia kwamba mdogo wake sianguki popote. Na hivyo kama hivyo show umeiona imeenda vizuri, IBRAAH kama IBRAAH nimefanya kitu ambacho IBRAAH kinampaswa kufanya. Yeah.
Kwenye kuwa na wewe na Konde Boy, na naamini kuna wasanii wengine ambao wako nyuma ya Konde Gang, right?
Yeah.
Watu wanasema ukiwa msanii chini ya lebo fulani kuna mambo unakuwa huwezi kuyafanya na yanakufanya wewe ukitoka huenda ukawa huwezi kuwa mkubwa kama ulivyokuwa. Kwako wewe unafikiri utofauti wa IBRAAH labda na kuna siku anaweza kaja akainuka mwenyewe au tutegemee kuona tu Konde Gang, Konde Gang hivyo hivyo?
Sasa hiyo ni mipango ya Mwenyezi Mungu, lakini siku zote waga Mwenyezi Mungu ametuumba na kutupa mioyo ya subira na kutumba kwamba tupendane, tukae pamoja siku zote. So mimi naomba Mwenyezi Mungu anipe moyo wa subira na wajaze nguvu management yangu kwamba napokosea waniambie hapa umekosea, ili tufike tunapohitaji kufika, tusiwe na mifarakano, mifarakano haifai.
Mimi leo kwenye stori za leo mimi IBRAAH natamani watazamaji wa kufahamu kidogo kwa kifupi historia yako ya mziki kabla, wapi ulikutana na Konde na Konde wapi? Yani wewe unasema hapa ndo nilikutana na HARMONIZE na akaanza kujua uwezo wangu.
HARMONIZE ni msanii ambaye nilikuwa namfuatilia kwa muda mrefu sababu nilipata bahati ya kupata namba yake ya simu, lakini nikawa nikimpigia simu hana muda huo kuongea na mimi. Nikapata bahati ya kujua ofisi yake pia. Anko wangu Duke aliniambia bwana kuna ofisi yake iko sehemu fulani, iko Sinza madukani. Nikafika nikafanya kazi. Then nikapata bahati ya kuonana na HARMONIZE kwa sababu kazi yangu alisikiliza management yake wakaipenda, nikaitwa. Then nikakutana na HARMONIZE, wakanisikia live kwa sababu muziki wa vyombo na live ni tofauti.
Ndio.
Wakanisikia then wakapenda, wakaniambia basi sawa, tunaweza tukakusaidia lakini ongeza juhudi, jitahidi, kwa sababu sisi sio ndo kama tunakusaidia moja kwa moja, muombe Mungu, sali sana hivyo.
Ulikuwa una ndoto ya kwenda Konde Gang kwa sababu lebo ni nyingi Bongo. Kwa nini ulichagua kwenda Konde Gang? Kulikuwa na lebo nyingi kibao. Kwa nini ilikuwa hii?
IBRAAH kama IBRAAH mimi nimehasu sehemu tofauti tofauti na nimepita sehemu nyingi, sehemu nyingine nimefukuzwa kabisa kama MBWA, lakini ni huwezi kusema kwamba sehemu fulani walinifanya hivi, walifanya hivi, sababu na wao wanatafuta riziki, unaweza ukafanya hivyo ukaharibia maisha yao labda.
Ndio.
So sio kitu kizuri, lakini nimetafuta nafasi sehemu tofauti tofauti. Nadhani niseme tu Mwenyezi Mungu alipenda kwamba IBRAAH, njia yako ni hii hapa na umeshafika wakati, ndio hivyo. Mashabiki zangu wana enjoy muziki wangu, ni kitu kikubwa, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ya.
Kwenye harakati zako za kutafuta ushawahi kwenda labda kuomba msaada WCB?
Hatushai kuendaga pale, ila tulikuwa tunakaa getini.
Oh, haukukubalika kihivyo.
Yeah. Yeah, yani sikuwahi kukutana na memba pale, ila kwenda tushai kwenda.
Tupige stori zetu za mziki. Haya, sasa hivi umeanza, una project zako nyingi tu ambazo ziko sokoni, mapokezi yake ni makubwa. Unaanza kuwa, sio unaanza, umekuwa tayari msanii wa international. Tukutegemee kukuona IBRAAH wapi zaidi?
Kikubwa ni kumwomba tu Mwenyezi Mungu atupe fikra na mawazo ya kuwaza vitu vikubwa zaidi, kwa sababu sio kwa ujanja wetu tunafanya.
Ila ni Mwenyezi Mungu ndo anatupa mawazo ya kufanya vitu vikubwa zaidi. So ni kumwomba tu Mwenyezi Mungu ili mashabiki zangu wa enjoy zaidi, nizidi kukua zaidi na zaidi. Yeah.
Na wewe labda kuna siku una ndoto ya kuwa na lebo yako, labda kuanzisha lebo yako uwe na wasanii, au na wewe tena unajua kuna washikaji umewaacha nyuma IBRAAH ambao na wenyewe sasa hivi wanakutazama, na wewe umeshawahi kuwaza lini utawashika mkono labda?
Ni jambo tu la kumwomba Mwenyezi Mungu kwa sababu huwezi kumshika mtu mkono ukamtia njaa. Inabidi uwe vizuri ndio mshike mtu mkono, yeah. Yeah, kwa kama itatokea tukiwa vizuri, bado tunaomba Watanzania watupe support kwa sababu mimi wamenisupport na mtu ambaye amenisupport ni mtu ambaye amesapotiwa pia. Na mimi nahitaji nisupport wengine ili wasogee, kwa sababu leo na kesho haitakiwi msanii ukue tu peke yako useme bana nimekuwa peke yangu. Inabidi uonyeshe kwamba nilikotoka pia kuna vitu. Mtaani kuna watu wengi wanaimba, kuna watu wengi wana vipaji kushinda hata sisi tuliotokea. Yeah, so jambo la kumshukuru tu Mwenyezi Mungu na kuzidi kuomba Watanzania wanionyeshe support. Yeah, panapo majaliwa mambo yakikaa sawa, alhamdulillah atafanya hivyo vitu.
Kwa Konde hapa, Konde ni msanii mkubwa Bongo, hiyo kila mtu anajua, yani kila mtu anajua.
Yeah, sio bongo tu.
Like yeah, of course. Na kwenye usanii wake, usanii wote unakuwa una timu. Konde ana watu, ana timu yake na kuna timu nyingine. Labda hii kwenye muziki wake imewahi kuathiri labda wale ambao hawasupport muziki wa Konde, umeshakutana na changamoto ambao yani timu ya Konde na wewe unabebwa na timu, au ushakutana na changamoto za timu hizo?
Mimi binafsi naweza nikasema sijakutana nazo kwa sababu mimi ni msanii wa Kitanzania na ninachojua wote ni Watanzania, tunafanya mziki wa Tanzania ukue zaidi, ufike mbali. So anayejiweka kwa utimu awe timu, mimi nipo kama IBRAAH nafanya mziki wangu, mziki usogee. Na management yangu Konde Music Worldwide wananiambia kwamba hivyo vitu achana navyo kwa sababu havifai, havikujengi. Yeah.
Ikitokea labda msanii wa timu nyingine anaomba collab na wewe, uko tayari kufanya?
Yeah, ni sawa, tupite tu kwenye misingi ambayo management yangu inahitaji mimi nifike. Tu awe tu ni msanii ambaye tukifanya mziki basi utaenda mbele au utarudi nyuma, kwa sababu tunachohitaji ni kusogea mbele. Yeah.
Umesha kutamani kufanya kazi na Zuchu?
Zuchu ni msanii wa Kitanzania na anafanya mziki mzuri na nasikiliza kazi zake. Pangekuwa na process hata za kuwahi kuwasiliana labda tungebageni hivyo vitu, lakini labda baadaye inaweza ikatokea kwa sababu wote ni Watanzania, tunafanya mziki wa Tanzania, tupo.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki ambao wanakutazama.
Kikubwa mashabiki zangu wa enjoy tu mziki wangu na wa subscribe YouTube channel yangu kwa sababu
Huko ndo watakutana na vitu vyako.
yeah, wa subscribe YouTube channel yangu kwa sababu pale ndo sehemu kubwa ya biashara yangu, pale ndo kila kitu yani.
Supportini mziki wa Bongo, tuwainue wasanii wa Bongo kwa sababu kazi wanazofanya ni nzuri na zinaonekana kwa macho. Mimi ni Kisa Daniel, nilikuwa na IBRAAH tukipiga story mbili tatu. Endelea kutazama Global TV Online.
Attention please! Kampuni ya Seasoning Palette inakuletea Toby Peanut Butter Kipotable, siagi bora ya karanga kuwahi kutengenezwa nchini Tanzania. Imetengenezwa kutokana na karanga halisi 100%. Ni laini, tamu, inafaa kula na mkate, baga, pizza, keki, ice cream na kadhalika, au kupikia aina mbalimbali za mboga na chakula. Imetengenezwa na kufuata viwango vya kitaifa, kimataifa na kuhifadhiwa kwenye vifungashio vyenye ubora wa hali ya juu. Ni muhimu kiafya na hainenepeshi. Ijaribu leo, hutaiacha. Kwa wauzaji wa jumla na rejareja, wasiliana na Seasoning Palette kwa simu namba 0767264704 Dar es Salaam, au mawakala wa mikoani Moshi, Tabora, Mwanza, Bariadi, Zanzibar, Dodoma na Arusha. Maisha ni Toby Peanut Butter, ladha kubwa, bei poa.